Nasikia wanasema wacha waseme, watasema mchana na usiku watalala, alafu sisi wakilala tunapita navyo. Ndugu zangu, nimekuja kuambia usiogope kupita navyo. Mimi Tanzania kuna jamaa mmoja namkubali, anaitwa Chief Goodlive. Chief Goodlive huyu jamaa namkubali sana. Huyu jamaa mumunyi maneno, yaani haijalishi mnasema kitu gani, yeye ako straight. Alafu na sasa hivi ya watu wengi duniani wanapenda kupakwa pakwa poda, yaani imefika hatua mtoto wa kiume unapakwa pakwa poda, unapenda kuwekaweka vipini kwenye pua, unapenda kusokota sokota vinywele, unasuka twende kilioni. Mtoto wa kiume kabisa unavaa shanga, yani imekuwa na vitu vya ajabu ajabu, mnapenda kusoka soka pakwa pakwa nini zile zinaitwa lipusheni sijui, mnaweka nini hizi za kubandika kwa uso wa mama na kwa kama wamejibandika nini, wamejiskimu hizi. Zinaitwa nini hizi jamani? Hizi za uso hizi wanajibandika bandika hivi. Sio wanajiita yes makeup, wanaji makeup sijui uso. Yani sasa hivi imefika hatua mpaka wanaume mnapenda hizi ku makeup uso. Naweka sijui midomo ikuwe nyekundu nyekundu, mtoto wa kiume. Sasa huyu jamaa ako straight, alafu watu wanaona kama anakosea. Hivi ndivyo mwanaume unavyotakiwa kuwa. Mwanaume unapaka paka lipisheni, mwanaume unapaka paka makeup. Eti mwanaume unatakiwa ambiwe maneno maraini laini yasikuvunje moyo. Yaani wewe kwa nini usiambiwe ukweli ukaukabili? Kinachokuogopesha kukabili ukweli ni nini? Sasa bwana, mimi katika hili fungu simo. Mimi sipendi hizi mambo za kupaka paka poda hizi. Mtoto wa kiume uanze kubembelezwa bembelezwa. Oh, unajua usijali atakuwa sawa. Wapi? Lini? Kutoka wapi anakuwa sawa? Kuelekea wapi ndugu yangu? Ni magumu, pambano toke humo. Eti atakuwa sawa kutokea wapi? Mtoto wa kiume unakaa hapo unasubiri utiwetiwe moyo kama Hadija. Kuwa kama Hasha unasubiri wakubembeleze wakupetipeti. Hamka. Mtoto wa kiume. Ifika sasa hivi Tanzania ukiwaambia jamani, ukisave 10,000, ukisave 10,000 itakusaidia. Mtu anakuambia 10,000 nayo ni hela. Nonsense! Ni nini? 10,000 ni nini? Alafu mtu huyo huyo anaunga unga nauli ya kwenda nyumbani akitoka kazini, atafuta nauli ya kwendea nyumbani. Hivi upumbavu mnatoa wapi? Kuna sehemu moja nimepita nikaona kilipu kijana mmoja ametoa mahali. Alafu akawa amesafiri kikazi, alivyorudi akakuta binti ako na mimba. Sasa yule kijana akawa anadai arudishiwe mahari yake. Nimeona watu pale, mabinti, wanaume kabisa, mtoto wa kiume anapita pale eti ana comment. Mtoto wa kiume unadai kimilioni. Nonsense! Kwa maisha gani ulionayo? Jitu shida zimekupiga umechoka, alafu unaona eti milioni sio pesa. Alafu ukiangalia hapo penyewe unakotokea kwenu kugumu, kugumu. Familia imechoka, yani wewe mwenyewe kula panguti pakavuti ya mchuzi, unga unga mwana uza ule kopesha ulale njaa, cha kuza chenyewe una. Bado unapiga mayowe mtoto wa kiume. Eti milioni hela. Unajua milioni unafanya kitu gani sasa hivi? Upo tu na bweka bweka huko unapiga makelele, pesa zenyewe za kupewa na mwanamke. Tamani kutafune mimi. Kwenda huko.